Lakini kama dereva ni mimi, ndo kama hivi tunachelewa kidogo. Naitwa Idris Sultan, mimi ni ambassador wa UBER. Huu sijui ni mwaka wangu wa ngapi? Nahisi kama mwaka wangu wa tatu au wa nne au wa tano. Hii by the way ni kofia yangu ya kwanza ambayo nilipewa na UBER. Mpaka leo ninayo. Kama mkifuatilia hata zile picha zangu za tangu tunafanya launch, ndio kofia ambayo nilikuwa nimepewa tangu kipindi kile. Kwa hiyo nimekuwa nikivaa brand. Tunasema ukiwa ambassador inabidi uivae brand. Nimekuwa nikivaa brand kwa muda mrefu kweli. Najitahidi, naipigaga black saa nyingine kama ikiwa inapauka kwa sababu lazima kuifua. Leo tumewaita kwa sababu ya kuweza kuwatangazia mambo mengine mengi ambayo kila mmoja atakuwa na nafasi ya kuweza kuyasema hapa kwa muda wake. Sitaweza kuyasema mimi, nitaka tu kuja kuwasalimia kidogo, alafu na baadaye najua kutoka kuna maswali yatakuwa yanaulizwa mengi pia nitakuwa natakiwa niyajibu mimi kwenye mambo yote hayo. Usiwaze. Mimi majibu yangu nikikupa nitakuwa na mengine.
Samahani, naomba turudie tena lile swali ili tulijibu kwa umakini zaidi.
Anauliza, nikusaidie swali lako? Swali lake anauliza, anasema ni vitu gani ambavyo vimefanyika mara ya kwanza mpaka kufanya tusitishe baadhi ya huduma kama UBER, na ni kitu gani ambacho kimebadilika kusababisha kwamba sisi tuweze kurudi, na wakati tunaondoka tulitoa taarifa hizi za sisi kuondoka. Kwa hiyo hicho ndo nahisi ndo kilikuwa kichambo kile cha mwisho pale, lakini haya mengine ilikuwa ni swali.
Nashukuru sana kwa hilo swali na na uhakika ni swali zuri sana kwa sababu watu wengi sorry. Kwa majina naitwa Monica, mimi ndo nasimamia biashara ya UBER hapa Tanzania. Sasa kujibu swali lako, sababu ya UBER kuondoka, moja kati ya sababu ni zile ambazo hata wakati tunaondoka tulizitaja kwamba zilikuwa ni kanuni ambazo hazikuwa rahisi kwetu na zilipelekea sisi hapa kushindwa kuendelea kufanya biashara Tanzania. Kanuni zilitolewa na LATRA na kidogo kwetu zilikuwa ni ngumu kufanya nazo kazi. Lakini pia tulikaa, tulijaribu kuongea na LATRA wakatuelewa. Tukaenda kutafuta, nasema naweza nikatumia lugha nzuri kwamba tukaenda kutafuta mwafaka ambao ni mzuri kwa sisi hapa kuendelea kutoa huduma zetu hapa Tanzania. Kizuri zaidi ni kwamba tumefikia sehemu nzuri, na kanuni za sasa hivi ni rafiki za sisi kuendelea kufanya biashara hapa Tanzania, na ndio maana tumechukua uamuzi huu wa kusema kwamba sasa tunarudi, ingawa bado mazungumzo yapo na yataendelea kuwepo kuhakikisha kwamba mazingira yanazidi kuwa mazuri, sio kwa makampuni peke yake, bali kwa madereva na wasafiri kwa ujumla. Nashukuru sana. Nahisi hilo swali nimelijibu.
Samahani, umetaja jina moja.
Monica Mzirai.
Samahani Monica, kulikuwa kuna kesi mahakamani baina yenu na LATRA.
Yes.
Sio ile kesi nayo mmeisha drop out au wakati mnaendelea na huo mwafaka ile kesi pia inaendelea?
Yes, I can see that you can. Sasa ile kesi baada ya kuona kwamba tumefikia katika mazingira mazuri baina yetu na LATRA, tulisitisha au tuliifuta. Kwa ile kesi haipo tena mahakamani.
Kuna dada kule nyuma. Najua wanaume tumetawala. Naam, dada. Ndio.
Ila ni kitu ambacho kipo kwa Watanzania wengi. Watanzania wengi wakiongelea UBER huwa wanaongelea UBER X na UBER XL, lakini sio kweli. UBER ina product, ina bidhaa zote. Inayo UBER X ambayo ni gari ambayo inaweza ikabeba mpaka abiria 4. Inayo XL ambayo ni gari ambayo inaweza ikabeba mpaka abiria 6. Inayo bajaji na inayo bodaboda pia. Kwa Kwa hiyo pale unapoongelea UBER hauongelei magari peke yake. Kwa hiyo hizo bidhaa zote zinapatikana, na hata sasa hivi mtu ukifungua application yako utakuta hizo bidhaa zote zipo kwenye application ya UBER. Shukuru sana.
Wakati mnakuja kwa mara ya kwanza hamkuwa na wapinzani kama hivi sasa. Sasa hivi wapo wengi zaidi hata ya sita. Sasa ni kipi ambacho mmekuja nacho cha tofauti ambacho sasa hata watumiaji watasema kwamba twende UBER, tusiende sijui inDrive, tusiende wapi wapi, ila mwachague nyinyi? Ni kipi cha tofauti hasa ambacho mmekuja nacho kwa wakati huu ambapo hata tukisikia tuseme ah, acha tukimbilie huku sasa hivi kumenoga huku
Yeah. Nasikia. Okay. Sasa kitu ambacho UBER imejaribu kujitenganisha na wenzake na ni kitu ambacho hata wenzangu walitangulia kusema hapa ni usalama. UBER imejikita kwenye usalama sana. Kuna vipengele mbalimbali ambavyo vipo vya usalama, si ndio? Kuna walisema hapa kuna ile safety check, si ndio? Kwamba unaweza ukawa upo katika safari, si ndio? Ukawa umesimama kwa muda mrefu katika kituo ambacho hujakiweka. UBER itakuuliza, mbona umesimama hapa, si ndio? Kuna kitu nataka tukusaidie, si ndio? Kuna option ya wewe kuweza kushare safari yako na watu wako wa karibu. Uko njiani, umetoka usiku, unaona kwamba hapa inaweza ikatokea chochote. Basi subiri nimtaarifu rafiki yangu kwamba mimi nimerequest UBER na kuja. Na share naye safari, yeye anaweza kunifuatilia safari yangu nimefika wapi. Kwa hiyo hivyo vyote hivyo ni vipengele vichache, lakini tumejikita sana kwenye usalama, na hicho ndio kitu ambacho kinatutofautisha sana sisi na watu wengine katika hili soko. Hasara zipo, lakini wakati wote unapofanya biashara, si ndio? Unasema hauangalii umbali wa mwaka mmoja au miezi 6. Unaangalia faida ambayo unaweza ukaipata kati ya miaka 3, 5, 10 na kuendelea, si ndio? Kwa hiyo hatukujikita sana katika kuangalia hasara ambayo tumeipata kwa muda huo, lakini tulijikita katika kuangalia solution ambayo tunaitengenezea kwa Watanzania kwa miaka 5, 6, 20 ijayo.
Umeridhika bro?
Yes.
Yes, swali hapo.
Salama.
Sasa naomba nimkaribishe I believe Lorraine Onduru ambaye ndio mkubwa wa communications, kwa Kiswahili tunasemaje, mawasiliano, si ndio? Ndio mkubwa wa mawasiliano East pamoja na West Africa. Karibu, karibu sana.
Habari za asubuhi. Leo kampuni ya UBER imetangaza rasmi kuanza tena kutoa huduma zake nchini Tanzania. Hii ni baada ya kusitisha huduma zake mapema Aprili mwaka iliyopita. Tuna furaha kubwa sana kurudi na kuanza kutoa huduma za usafiri nchini Tanzania na tunaipongeza serikali kwa juhudi zake katika kukuza sekta ya usafiri wa kutumia teksi na mitandao. Kipaumbele chetu ni kuwa na mfumo ambao unawasaidia madereva kutengeneza kipato cha kujikimu sambamba na kutoa usafiri wa uhakika na kutegemewa kwa Watanzania. Kampuni ya UBER umerudisha huduma za UberX na Uber XL ambazo wasafiri wanaweza kutumia katika jiji la Dar es Salaam. UberX ni huduma ya bei nafuu ambayo inawawezesha watu wengi kufurahia huduma za usafiri wa uhakika kwenye mfumo za UBER. Huduma za Uber XL ni kwa ajili ya wasafiri sita na magari yanayotoa huduma hii yana nafasi inayotoa usafiri wa starehe na huduma hii inafaa kwa safari za familia ama marafiki au msafiri anaposafiri akiwa na mzigo mingi. Sekta ya usafiri wa taksi za mtandao imeleta mageuzi makubwa katika namna watu wanaosafiri Katika miji yetu, na tangu mwaka 2016 Uber ilipoanza kutoa huduma zake jijini Dar es Salaam, kampuni ya Uber imekuwa mshirika muhimu katika jiji hili kwa kutoa usafiri wa kutumia teknolojia ya kisasa, kuchangia katika fursa za kiuchumi, kuwapa madereva uhuru wa kufanya kazi kwa muda wanaotaka sambamba na ulipaji kodi. Uber imeweka msukumo mkubwa kwenye usalama, na kadri watu wanavyoendelea kutumia teksi za mtandaoni, ndivyo Uber itaendelea kuwekeza kwenye usalama. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa, abiria wengi hawana uelewa wa vipengele vya usalama ambavyo wanaweza kutumia wanapokuwa safarini. Hivyo basi Uber imeanzisha kampeni ya kuhamasisha kuhusu usalama maarufu kama Safety Checkup nchini Tanzania ambayo inalenga kuhimiza wasafiri nchini Tanzania kukamilisha wasifu wao wa usalama kwa kuwasha na kutumia vipengele vya usalama vinavyopatikana kwenye mfumo wetu kama vile watu wanaoamini, uthibitishaji wa PIN na kukagua taarifa za gari na dereva, yani ride check. Asante.
I hope this year has gone off to a great start for all of you. The reason we asked you all to join us this morning is to announce that we're delighted to announce that effective immediately, Uber is back in Tanzania. We believe that this is great news for the drivers who can continue accessing flexible earning opportunities and for riders who can enjoy a safe, convenient ride at the touch of a button. Our goal has always been to be a partner to the cities that we operate in, and by providing improved mobility options, economic contribution through flexible earnings for drivers, and contribution to government revenues. This has been our aim since we first launched in Dar es Salaam in 2016, and we have stayed true to that. We would like to sincerely thank the government of President Hassan, the Ministries of Transport and Finance, and the regulator LATRA for their collaborative approach with the private sector to ensure that we can continue to bring about positive change to drivers, to riders, and to the country as a whole. As we re-enter the market, we are excited about our future in Tanzania. In addition to our Boda and Poa products, we are excited to relaunch the market with our flagship UberX. UberX will be available for riders to use across Dar es Salaam. This option is very affordable and allows more people to enjoy the convenience of an Uber ride on an everyday basis. We are also pleased to announce the relaunch of Uber XL, our six-seater product, which is perfect for airport trips, for business meetings, and for enjoying Dar es Salaam's nightlife with some friends. Safety remains central to all that we do at Uber, and we are also pleased to announce the launch of Safety Checkup. We've noticed that most riders seem to be unaware of the safety features available to them. As a result, the Safety Checkup will encourage riders to complete their safety profile by turning on and utilizing the following three features. The first one is Trusted Contacts. This allows you to designate up to 5 friends or family members with whom you can share rides in the evenings, at night, or whenever you want. This enables them to keep track of your ride in real time to ensure that you stay safe. The second feature is Ride Check. To put your mind at ease when your trip stops unexpectedly, when you should be moving at a certain speed and all of a sudden the ride has stopped, Ride Check will prompt you to ask you, are you okay? Do you need any support? And it will surface all of our safety features so that you can get support if you need it at the touch of a button. The third part of Safety Checkup is PIN verification, which allows users to confirm that the person's car that they're getting into is the right one by the exchange of a PIN code that comes through the app.
We remain committed to engaging with policymakers, to raising the bar on safety, to helping drivers grow their businesses, and to improve the experience of all riders. I hope that after this event, you will all open your phones and request a safe, convenient ride at the touch of a button, because Uber is back in Tanzania. Thank you so much.